Na hilo ni kwamba gharama ya kununua ardhi katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, imeongezeka kwa kiwango cha juu tangu mwaka wa 2013. Wawekezaji wapya wananunua vipande vya ardhi wakilenga kujenga nyumba za kukodisha na maduka ya kufanyia biashara. Johnston Keti na maelezo zaidi.
Huku ujenzi wa barabara ya lami ya kwanza katika kaunti ya Samburu inayounganisha mji wa Maralal na miji tofauti nchini ukikaribia kukamilika, idadi kubwa ya watu kutoka maeneo tofauti wanahamia katika mji huu wakitafuta nafasi za ajira na kufanya biashara. Hitaji la afisi, maduka ya kufanyia biashara pamoja na nyumba za kukodisha linaendelea kuongezeka kila siku, huku bei ya kununua ardhi katika mji huu ikipanda marudufu katika muda wa miaka 6 iliyopita kufuatia ongezeko la idadi ya wawekezaji.
Mahali kulikuwa kunanunuliwa na 300,000, saa hii unasikia ni kutoka milioni 2 kwenda juu. Kuna zingine hata hapa town hii unasikia mimi ni mshuhuda, sababu mimi hiyo ndio ile kazi mimi nafanyaga, na utasikia kutoka milioni 10 hapa town katikati na kwenda juu.
Kwa mara ya kwanza, wakazi katika mji huu wanashuhudia majengo ya ghorofa wakiwa na matumaini makuu ya kujikomboa kutoka katika hali ya umaskini.
We've got 2- and 3-story buildings. They used to be mostly 1 story. Cars everywhere. People are getting busy. Maralal is growing up.
Kuna masako nyingi zimekuja na zinaanza kuchukua hizo nyumba za mawe, zinaweka hizo SACCOS na zingine zinafungua mabank.
Makampuni yote ile atakuwa hapa kwetu kweli kwamba ataendelesha mavijana wetu, ataandika kazi.
Hata ukiangalia hapa bodaboda zimekuwa mingi, watu wameongezeka na tunazidi kuona maendeleo hapa kwetu.
Hali hii imeisukuma serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kuwekeza katika mipango ya kuimarisha utoaji huduma muhimu kwa wakazi pamoja na wageni wanaoendelea kuongezeka katika mji huu. Mwaka wa 2019 mji wa Maralal ulipandishwa hadhi hadi kiwango cha manispaa yenye ukubwa wa kilomita 92 mraba. Meneja wa manispaa ya Maralal Nancy Lesurwan anasema kuwa ujenzi wa soko la kisasa ambao unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu kwa gharama ya shilingi milioni 53 pamoja na udhibiti wa mafuriko ni miongoni mwa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya kaunti.
And our third project will be a bus park. Before we didn't have 2NK, we didn't have 4NK, we only had Maralal Safaris and Nuclear. But now we even have MRS. So we have several investors who want to come to Maralal because of the expansion of town.
Kama mojawapo wa mbinu za kuurembesha mji, wawekezaji watalazimika kukarabati mijengo kulingana na sheria za manispaa ambazo zinatarajiwa kuidhinishwa na bunge la kaunti ya Samburu.
That we should paint our buildings, we should even paint the rusted or even replace. But the replacement, or let me say painting, will be guided by the bylaw.
Johnston Keti, Runinga ya Citizen,